Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans inasaka wachezaji kwa ajili ya kuboresha safu yao ya ushambuliaji, na sasa mpango wa kumnasa striker wa Biashara United Innocent Edwin, raia wa Nigeria, unakwenda vizuri, wakiwa wameshamtengea kitita cha shilingi milioni 30 ili saini mkataba katika usajili wa dirisha dogo unaanza wiki 3 zijazo. Nigeria huyo anatajwa kwenye usajili huo katika kukiimarisha kikosi hicho kilichopanga kuimarisha safu ya ushambuliaji kwenye usajili huo utakaofunguliwa Disemba 16 mwaka huu. Yanga wanataka kumsajili striker huyo aliyewahi kuzifunga Simba na Yanga msimu uliopita na Azam FC msimu huu. Hiyo inakuja baada ya safu yao ya ushambuliaji waliokuwa nayo kuonekana butu. Katika usajili mkubwa waliosajiliwa ni pamoja na Juma Balinya, David Molinga, Sadni Ulihobu, Isa Bigirimana, Patrick Sibomana na Mebin Kalengo. Wote hao wameshindwa kufikia kiwango ambacho Dar es Salaam Young Africans walitarajia. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, uongozi huo umepanga kumsajili mshambuliaji huyo kutokana na kuimudu vizuri ligi ya ndani, na kikubwa wao nguvu na akili zao wamezielekeza kwenye ubingwa wa msimu huu. Chanzo hicho kilisema mabosi wa Dar es Salaam Young Africans tayari wamemfuata kwa siri mshambuliaji huyo aliyebakiza miezi 6 kwenye mkataba wake na Biashara. Pia chanzo hicho kiliongeza kuwa tofauti na jina hilo, yapo mengine wote wanacheza nafasi ya ushambuliaji. Kati ya hao wengine ni kutoka nje ya nchi. Yupo Michael Sarpong anachezea Rayon Sports ya Rwanda, wengine ni wazao wa Cleophas Mkandala kutoka Prisons, Ayubu Lyanga kutoka Coastal Union na Ditram Nchimbi kutoka Polisi Tanzania ambaye anachezea kwa mkopo akitokea Azam FC. Tayari kaimu kocha mkuu Boniface Mkwasa alishakabidhi ripoti yake ya usajili kuelekea dirisha dogo kabla ya usajili wenyewe kuanza. Kati ya mapendekezo yake ya kwanza ni kuhakikisha wanamsajili mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Kama uongozi tayari tumeanza kuwafuatilia baadhi ya washambuliaji, kati ya hao yupo huyo Innocent anayechezea Biashara katika msimu huu, na lengo ni kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji. Kikubwa kinachotufanya tumfuate Innocent ni kutokana na kuzoea kucheza ligi ya ndani yenye miundombinu mibovu ya uwanja. Hivyo ninaamini tukimpata kikosi chetu kitaimarika zaidi, alisema mtoa taarifa huyo. Chanzo hicho kilisema kuwa Yanga imetenga tayari shilingi milioni 30 kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo. Alipotafuta mshambuliaji huyo kuzungumzia swala hilo, alisema, mimi bado mchezaji halali wa Biashara United. Kama Yanga wakinihitaji hamna shida, wao wafuate taratibu za usajili tu, hakuna mtu anayekataa kuchezea klabu kubwa Afrika. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kaimu mwenyekiti wa timu hiyo Fredrick Mwakalebela alisema muda wa usajili bado haujafika, hivyo tusubirie muda ufike. Wakati huo huo, aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amesema kesho Jumatano alfajiri anarudi Tanzania kufuata malimbikizo ya madeni yake kwa uongozi wa klabu hiyo ya wanao wa Jangwani. Zahera alifungashiwa virago vyake baada ya kushindwa kufikia malengo ya klabu hiyo, ambapo nafasi yake inakaimiwa na kocha Charles Boniface Mkwasa Master. Zahera amesema kuwa hakuna mahara aliposaini barua ya kutimuliwa Yanga na hajalipwa malimbikizo ya madeni yake, hivyo anarudi kufuata. Nitafika Tanzania saa 8 alfajiri kesho, Yanga hujanilipa fedha yangu na bado sijasaini barua ya kuvunja mkataba na klabu hiyo. Siwezi kuendelea kukaa huku nikiwa bado sijamalizana na Yanga. Narudi tena Tanzania kwa ajili ya kudai fedha zangu na kusaini hiyo barua ya kuvunja mkataba kama wao wanavyotaka, alisema kocha Mwinyi Zahera. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.